Nimeitika kwa heshima na kusikiliza.
Hivi toka umefika hapo uliwasiliana na Dondola?
Hapana, sijawasiliana naye. Kuna nini?
Sasa kwa nini hujamtafuta mumeo?
Yaani mimi ndo nimtafute Brian? Yeye akiniona wa nini, mimi namuona wa kazi gani?
Ah. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo ushawaka. Tomboy in love, hakuna
Nilikuona nikajua.
Chuda, umenishtua.
Unaonekana kichwa chako kiko mbali sana leo.
Hamna, kawaida.
Pole.
Asante. Ha, hizi zote za kwangu.
Sina kikubwa leo, lakini hiyo zawadi ndogo itakufariji.
Unaonekana unajua kujali.
Hata kwenye vikao vya wanaume tulishakubaliana jambo moja.
Jambo gani?
Mwanaume anayeshindwa kumfanya mkewe atabasamu, kumtengenezea mambo mazuri, kumfanya mwanamke ajisikie humble, atakaa siti ya nyuma. Sasa mimi kwa ucheshi wangu wote huu nikakae backbencher kweli?
Nilitamani tuendelee kuongea lakini nina haraka kidogo.
Usijali, naanzaje kukupinga mrembo kama wewe? Tutakutana tena wakati mwingine.
Sawa, kwa heri.
Bye.
Aya, bye.
Nilikuona nikajua moyo umeanguka, tabasamu lako likanifanya nikaamini dunia, nikatoa yote bila kuhesabu, lakini nilichopata ni ukimya na ahadi tupu. Nilipiga simu.
Oh. Yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi. Uliniahidi.
Ah, Made, huyu anaitwa Tina. Huyu ni mfanyakazi wetu humu ndani ambao anahakikisha nyumba inakuwa safi na vitiki. Ah, Tina, huyu anaitwa Maya. Huyu ni shemeji yangu. Ni mke ule ndugu wangu tu nadhani mfahamu. Kwa sasa hivi ana vipengele kidogo na ndani kwake. Kwa kipindi hichi atakuwa anaishi hapa. Sawa?
Karibu Mariam. Asante.
Basi shemeji yangu, naweza peleka hela shozi. Kama unakumbuka.
Mazungumzo kidogo. Hivi unajua sasa hivi umebadilika sana.
Kubadilika? Nimebadilikaje?
Nimepata malalamiko mengi sana kutoka kwa mke wangu. Akiniambia sio zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili au mara tatu. Akisema sasa hivi tena imebadilika sana. Kwanza hufanyi kazi kwa wakati, huamki muda ambao hufanyi usafi vizuri, na mtu anayekufanya unabadilika ni Karo. Sasa nataka kuanza na wewe tuzungumze, afu nitaenda kuzungumza na wewe Karo. So unajua ukiendelea na hiyo tabia yako ya kutokumheshimu mke wangu au kutokumheshimu bosi wako, mimi nitakufukuza kazi. Tafuta mfanyakazi mwingine nitamwajiri, wewe utaondoka hapa.
Hapana bro, usinifukuze kazi. Mi nakuahidi nitajirekebisha.
Sasa nimekusamehe, ila usije ukarudia tena. Sasa ndo sasa.
Ah. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena.
Sawa. Hapa nilipofikia mambo yote yanaenda kama nilivyopanga. Ndiyo. Usiwe na wasiwasi, wote wapo kwenye mchezo wangu bila wao kujua. Yaani kila hatua wanayopiga ni kama nilivyopanga. Kama kuna mtu yeyote atajaribu kuingilia mpango wangu, basi sitakuwa na huruma naye kabisa. Ni kweli. Ya, kuna watu wanajifunza kwa njia ngumu sana. Kucheza na akili yangu ni kosa kubwa sana. Nitawafundisha. Usiwe na wasiwasi. Sawa.
Oh. Yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi. Uliniahidi hutaniacha, ukaniambia mimi ni wa pekee. Leo jina langu halikutajwi ndani ya moyo wako uliobadilika. Bado nakupenda roho, ingawa hunijibu tena.
Hivi huyu amekutwa na nini lakini eh? Mbona hapokei simu yangu hii siku ya pili sasa? Ana shida gani?
Mariam. Mariam.
Nimeitika kwa heshima na kusikiliza.
Hivi toka umefika hapo uliwasiliana na Dodona?
Hapana, sijawasiliana naye. Kuna nini?
Sasa kwa nini hujamtafuta mumeo?
Yaani mimi ndo nimtafute Brian? Yeye akiniona wa nini, mimi namuona wa kazi gani? Kwa sasa hivi nina furaha kwa sababu mtoto wangu yupo karibu na baba yake, hiyo inatosha.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa.
Halo? Halo Brian.
Nimekwambia leo sirudi. Wewe ndio umesababisha haya yote. Brian, hebu nisikilize, usinitibue kabisa tena uniache.
Lisa, lakini sio vizuri kuongea na mume wako kama hivyo. Brian ni mume wako tu, unapaswa utambue hilo.
Lina, nimechoka vibweka vya Brian. Yaani kuna vidrama ananifanyia sivielewi kabisa. Kwa hiyo yaani hebu waniache tu kwa sasa hivi.
Haijalishi ni viboka vya aina gani, lakini ni mume wako tu na atabaki kuwa mume wako.
Hebu tuachane na hizo habari za Brian, sitaki kuzisikia kabisa. Lina, nimepata wazo.
Wazo gani?
Yaani natamani leo tuende mahali tukanywe, yaani najisikia kulewa leo, yaani natamani nilewe mpaka nilewe tena.
Unajua sijawahi kukupinga rafiki yangu, mimi na wewe tuko bega kwa bega.
Usijali, limeisha hilo.
Kwancha ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za
Rozi.
Hey, Chuda, nisiniite Rozi, niite Lina.
Yaani shida yako wewe hujui. Mimi nakuita Rose kwa sababu zangu maalum. Rose, kuna gari fulani hivi linaitwa Rolls Royce. Ni gari la kifahari. Hapa Bongo anatumia mtu mmoja tu, Simba Platinum. Alafu ukiachana na hilo gari, kuna ua moja hivi linaitwa Rose. Ukilinusa linanukia fulani hivi. Sasa uzuri wa hivyo vitu ni kama wewe uzuri wako ulivyo, ndio maana mimi nakuita Rose. Sasa hao wanaokuita Lina, waacha waendelee kukuita Lina, mimi nitakuita Rose.
Wewe tena.
Alafu mi nilikuwa nataka tuzungumze jambo moja linahusiana na yule rafiki yako Harisa.
Kawaje tena?
Mimi nilikuwa na shida ya namba zake. Kuna muda nikitulia na nimechill nilikuwa nampandia hewani.
Wewe namba zake za nini?
Hayo mengine nitazungumza naye mimi.
Wewe tena mke wa mtu yule kitakulamba.
Sasa mke wa mtu mimi anizuru nini? Wewe nipe namba alafu mimi nitajua cha kufanya.
Basi sawa. Of course yule pia ni mtu mzima. Mbali na hivyo pia kwa ajili ya biashara. Chudani mzee wa pamba kali. Chudani. Ah. Lisa. Nina sana pa.
Wewe Lisa.
Haya. Kwaheri basi.
Okay.
Ila kuwa makini, mke wa mtu yule.
Ni soul na geto na mazio.
Haya bwana, kwa
Nilikupa moyo wangu,
Maana kukubali dada yangu. Nikikuita Rose unakataa, nataka nikuite jina.
ukaushika kwa ncha,
Watu wenye majina mabovu kama hayo hawezi kuwa na roho safi. Wewe.
ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto,
Brian amekuwa mkali sana, na hivi ninavyokuambia anataka kunitoa pale kwake ili akanipangie chumba.
Haiwezekani. Kumbuka Mariam, hautakiwi kutoka mule ndani. Unatakiwa kuendelea kuishi mule kwa Brian. Unaelewa mpango wetu. Alafu hutakiwi kuwaza kabisa kuhusu mimi. Kuhusu mimi wewe niachie kila kitu. Sijui unanielewa vizuri.
Sasa mimi nitafanyaje Sandra? Pale ni kwake, siwezi kumpangia nini afanye lakini.
Fanya unavyoweza. Mule kwa Brian usitoke. Mimi mwenyewe nitajua nafanya nini. Tuliza akili yako. Ukishindwa kawaida tutafanya hata kwa uchawi.
Uchawi?
Unashangaa nini? Ni mambo mangapi tumefanya makubwa kuliko hata hiyo. Tutafanya hata kama tulivyomfanyia Dondoa, ili mradi tu mipango yetu iende sawa. Na vipi kuhusu Dondola?
Dondolo sijawasiliana naye kabisa toka ile siku ambayo nimetoka pale nyumbani.
Safi. Ndivyo nilivyokuwa nataka. Naona sasa mipango yetu inaanza kunyooka. Vipi kuhusu mimba yako?
Mimba yangu ipo safi, ila kwa sababu mimba ya kwanza matatizo madogo madogo kawaida.
Pole, uvumilia. Jitahidi sana, si unajua tupo katika mpango mkubwa sana. Na kutegemea wewe. Maana huyo mtoto ni muhimu sana kwetu.
Nilikupa moyo wangu, ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu.